Secrets of Heaven. Read understand.
Kanisa iko tofauti sana na vile wewe unajua zile kanisa ulikomaa ndani, mfike mtabiriane, mwende mfike wafundishe sijue malaana, mwende vile ni vikundi. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao iko na nguvu ya kutransforme maisha ya mtu ndani na nje. Mtu asikuoneshe kwamba anaweza kupeleka mbingu na anashindwa kukuonesha dunia iko namna gani. Kanisa nyingi ambazo tunaishi nazo hazitusaidie kupona kiroho na kimwili, zinatusaidia kututuliza. Iko so naenda kule ku santé mentale kule, banaandikaka tulizo letu, maana wanakwambia kama ndio wazimu waponake, lakini anaweza tulia. Kwa hiyo wanaweza kuonesha Mungu atatenda, Mungu atainua miaka na miaka, na unatoa kila siku sadaka, lakini wanashindwa kukusaidia kutimiza ndoto zako.
Secrets of Heaven. Read understand.
Wanashindwa kukusaidia kuonesha watu kama Mungu naye anaweza inua. Na tunazunguruka pale. Leo kuna makanisa yenye inasema abawezi ombea politicien, biko wa politiki, lakini baikuwa na problem ku parquet, banakimbilia politicien. Njoo wale mabikira Yesu alisema tano wapumbafu, wengine wa akili, wote tu ni mabikira. Njoo zile makanisa ni mabikira tu, pumbafu ndio iko mingi mkichwa. Kanisa ilipashwa tawala kila fasi kwenye wapagani wako. Ifo Mkristo njoo akuwe yulu. Juu maandiko nasema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Lakini leo tunaishibakilia mapolemiki. Katoliki anasema iko na Mungu, Mporo anasema iko na Mungu, témoin wa témoin, témoin. Branhamiste anasema kama uamini message hautaingia. Na hii inafanya mafujo, mtu anakuwa fanatique wa religion na ana connaissance ndani yake. Parce que mimi hautanisikia mimi nasimama pale leo nikwambie nitukane Katoliki, nitukane Kimbanguiste. Moi je fais ma part. Mimi nafanya kenye Mungu alinitia. Naheshimia kila mtu na conviction yake, na mimi naheshimia conviction yangu, na maisha naendelea. Aba bote biko mu recherche ya ukweli. Lakini acha nikwambie kama Yesu ndio kweli. Na ukifika fasi kwenye unaweza funguliwa kichwa kiroho na kimwili, tuliza miguu pale mpaka parapanda ilie. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Geukia voisin mwambie kanisa iko na pouvoir. Hatuwezi anza kukemea leo laana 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 laana, mwaka kesho laana laana, donc inaotaka. Il faut kwenda au-delà na mawazo ya wanadamu. Wanaposema pouvoir, tunaona mambo sita ndani ya pouvoir. Ya kwanza ni connaissance, ujuzi. Jo, Mungu anasema Hosea 4:6, taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Taifa langu linapotea kwa kukosa maarifa. Mungu anapoambia Israeli utakuwa kichwa hautakuwa mkia, haiko kusema utakuwa tu yulu, utakuwa kichwa hautakuwa mkia, maana yake utakuwa na connaissance ya yulu na hautakuwa ignorant. Ndio maana Israeli ndio ba savant ya kwanza mudunia.
Manake Mkristu anapaswa kuwa na akili ya mingi sana kushinda hata mpagani. Akili ya mingi sana. Na source ya ile connaissance ni Mungu peke yake. Kuna baraka ziko mbele yako, lakini bila connaissance hauwezi fikia. Il faut kuwe na connaissance. Na mtu mwana kushinda connaissance anakushinda pouvoir. Ndio maana usidiskitake na mtu mwenye hamna naye connaissance moya, mtakorogana tu na itakuwa guerre ya ignorance. Unamwambia hiki anakuambia hiki. Na ile inafanya makuple mingi muishi magumu juu uliowa kiwerewere au uliolewa na mtu mwenye kichwa haiko sawa, na inafanya mko mnapigana mnasema ni vita ya kiroho, kumbe mkichwa njoo hamna akili. Kwa hiyo connaissance ni kitu ya kwanza inatuonesha kama huyu mtu yuko na pouvoir kwa sababu yuko na connaissance. Wanasema Mwingereza the knowledge. Mtu mwenye yuko na knowledge anaweza tawala. You can't lead someone wakati hauna connaissance juu yake. Mtu wote mwenye yuko na akili hata unamshinda miaka ni mkubwa wako tu. Paski akili inafanya mtu anaongoza vizuri. Jambo la pili yenye iko pouvoir ni pesa. Mtu mmoja aseme pesa. Mtu mwenye iko na pesa hata kusomaka iko na pouvoir. Anaweza kufungisha na uko na sheria. Pesa, maisha ujikaze ukuwe na connaissance kisha ukuwe na nini? Na pesa, parce que connaissance ya mingi na una pesa wanaweza kumulozi. Kwa hiyo unapashwa jikaza sana kukuwa na pesa inafanya pouvoir. Jambo la tatu ambalo nafanya mtu akuwe na pouvoir ni esprit ya creativité, roho ya kuumba. Niseme hivi, hii ni sagesse itakusaidia. Ukitafuta kitu unakikosa sana, manake kile kitu kiko ndani yako. Geukia voisin mwambie vile, ukitafuta kitu unakikosa manake kiko ndani yako. Mfano wakati ya Adam na Eva, Adam alikuwa yeye peke na alikuwa na besoin ya Eva. Et je pense qu'il alikuwa anatafuta Eva manyama anamkosa, kumbe Eva iko wapi? Ukitafuta kazi miaka unaikosa, manake muwe mko kazi inaomba ucreate juu ya kuajiri watu wengine wapate kuendelea mbele. Mtu mmoja aseme amen. Kila kile utatafuta unakikosa, manake wewe ndio ulipashwa kileta. Ukitafuta faraja kwa watu unaikosa, jifariji wewe peke. Jifariji wewe peke. Kwa sababu ukitumikia mtu ni vizuri, atakulipa mshahara, lakini ukijitumikia utatumikisha watu wengine. Kwa hiyo kuna wakati unatafuta kazi miaka unakosa, kumbe Mungu alijua wewe utaanzisha yako. Na kazi ambayo utaanzisha itasaidia mataifa wengi sana. Unaona kushantia hapa tunatumikisha watoto wa kanisa, wa engineer ya kanisa, wa mason ya kanisa, vitu gani? Kwa sababu unataka walipwe pesa na cha kumi irudi hapa hapa. Ni mambo ya akili tu. Mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Ni mambo ya akili tu. Kwa hiyo mimi sitaki sana mtu aendelee kukomaa lakini maisha yake haiendelee. Wale ni hatari kwa taifa. Unaona vijana wazuri lakini hawana maisha. Wale ni wauaji kesho. Unapookoka unapaswa kuwa na ndoto ziko zaidi ya mtu mwingine. Jambo la nne, wakisema pouvoir manake wanasema relation, sema uhusiano. Mtu mwanakushinda relation anakushinda pouvoir. Ukikuwa mtu wa makonflit uko pauvre maisha yako yote. Ndio maana mtu mwenye yuko immature kila relation anageuzaka conflit. Lakini mtu mwatatawala ni mtu mwanajua kugarder relation na kusoigner relation. Mtu anaweza kuwa hana kitu ya kukupatia leo na atakufikisha fasi fulani kesho. Na zaidi wale watu naonaka hawafai ndio watu wa maana zaidi. Depuis tulifika hapa tuko tunaambia mtu salimia mweko naye karibu yako. Wewe unajuazia kumbe saa moya ule ndio anaweza kuwa baraka kwako. Geukia mwenzako msalimie umwambie niko baraka kwako, acha mabega. Geukia na mweko kugoshe mwambie vile. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Sema relation. Lakini pia kitu kingine nafanya pouvoir ni vision. Vision. Maono. Nilifundisha hapa jana juzi. Tukifungula macho tunaona Kibambazi, lakini tukifunga macho tunaona Bukavu, tunaona Shin, tunaona wapi. Mwana kushinda vision atafika kwenye wao yafikaka. Kila kitu ni maono, vision. Ile yote yenye uko naona Leo kwa macho ya kimwili kuna mtu aliona kwanza ndani kwa macho ya kiroho. Kwa hiyo maisha unatakiwa kuwa mtu wa maono. Lakini kitu kingine yenye iko mpouvoir inaitwa kujua kusema. Kujua kusema. Kila mtu anaweza sema, lakini kila mtu ajue kusema. Na kama Daudi alitawala, walimpresente akamwambia Saul, ule garçon mwatakia piga gitare hapa pepo ikutoke, qualité yake ya kwanza anajua sema. Kujua kusema ni neema ya nguvu sana. Niko na garçon mmoja anifuata mbiro, ananiambia uniombee papa, mimi nakataliwaka toujours na bafi. Sipende wake. Kamwombea, nikamwombea, nikamwambia wende pima. Akaenda tena wakamkataa. Nauza na iko humu. Tena akaenda pima, wakamkataa. Siku moja nikasema ngwa ni yue, nikaleta tu fie mwa mbiro. Nikamwambia kuya hapa, unaona huyu hapa. Akaniangalia akasema bo, kama iko tayari. Nikaelewa kumbe akataliwe juu ya mikoshi, lakini hana verbe. Mwanamke anahitaji mtu mwenye ushona mtu anakia kulomba msamaha na kile ingine conflict. Juu ayue sema anakia kwako anakuambia mbo kama vilikukwazaka unaweza nihurumia, na kama hautanihurumia hautanishange kitu. Mungu wa papa iko hai. Unaona kama huyu ajue sema, na ile ni magumu sana. Na ukiona ujue sema uko na shida maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Couple mingi zinaharibika juu unaishi na mtu mwenye ajue sema, na mtu mwenye ajue sema na mtu mwanapendaka aseme na iko mkolea. Wakati unasema na uko muhasira, uko na shida sana. Wakati unasema venye havikupita hapa, uko na shida sana. Maneno juu isikilike vizuri kwa masikio lazima ianzie hapa. Kwa hiyo unatakiwa sana kujifunza kusema na itakusaidia. Lakini kitu kingine iko mpouvoir ni cheo. Sema cheo. Post. Mtu mwenye iko na post iko na pouvoir. Na kama leo Mungu anza tusaidia, tuko na badéputé 10, gouverneur akwe wetu, president akwe wetu. Unaweza zaraulika fasi, lakini poste ile na kusemea na kuinua. Alafu kanisa haipashwi tena kuwa na ikala kuombea inchi, inchi, inchi. Lakini kanisa lazima jifunze kufundisha watu kweli na kesho watawale inchi. Watu walio na Mungu wakitawala inchi, inchi inapona. Kuna mtu aseme amen. Lakini sikia nikwambie kitu. Source ya pouvoir. Pale pouvoir inatokaka. Hii andika vizuri kabla niingie mwa écriture, itakusaidia. Source ya kwanza ya pouvoir, c'est être toujours connecté avec une spiritualité. Ile musisahau kote kwa mtapita. Kesho utatawala. Hauwezi tawala na hauko connecté na spiritualité fulani. Pour les païens, biko connecté mu maloge ba magicien na banapata pouvoir ya buchafu, pouvoir ya macondition. Na wewe juu utawale unapashwa kuwa connecté mu spiritualité yenye iko divine. Kama abo biko na loge, we kwako JEHOVAH NISSI inashinda loge, parce que c'est une spiritualité. Kila mwenye alitawala alikuwa établi avec les prophètes. Saul hata akuwe roi lazima apitie kwa prophète Samuel. David hata akuwe roi, angalia kila mtaona anatawala, hata gouverneur mwenye iko hapa sijue jina yake, Hata mwenye iko Kinshasa, kuko biti yenye hawezi tawala na hauko connecté mu spiritualité. Maana yake kama hana Mungu iko na shetani. Sisi tunaelewana vizuri? Ce n'est pas pour rien ukie JEHOVAH NISSI leo, kesho, kesho yake. Hapa njo fasi kwenye unaongeaka na Mungu wako wa mbinguni, na hapa njo kwenye Mungu iko na kuétablir usiku na mchana. C'est impossible utawale na hauko. Hata President Tshisekedi mbele apite kwa hii kiti alizunguruka kutafuta watumishi wa Mungu.
Secrets of heaven. Read, understand.
Nyamu yake vile unapaswa kuwa connecté parce que pouvoir yote inatokea mvinywa vya watu wa Mungu. Wakisema kitu kinavaa maisha yako. Na kila mwaliingia asubuhi ya leo, naweka mkono wangu juu. Mungu alete pouvoir mjamaa yako, pouvoir mu watoto wako, pouvoir mkazi yako. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Geukia voisin mwambie ukuwe toujours connecté mu spiritualité. Hauna besoin ya kugusa maji. Hauna besoin ya kumwanga damu juu utawale, parce que déjà spiritualité yenye uko amo, kuko mwenye alimwanga damu yake Goligota juu yako. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Ndio maana tuko obligé kutawala. Hapana ile Bukristu ya makoti ya kupasuka nyuma ya munene, Bukristu ya viatu na nguo ya parapanda. Tutatawala kiroho na kimwili parce que nous sommes déjà connectés. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Bwana ifanye kwako. Ukijiunga na mtu wa Mungu akikiri kitu juu ya maisha yako, inafata maisha yako. Kuko tofauti ya enseignement, prédication na déclaration. Déclaration iko sawa vile gari iko pale ku douane lakini ishashindwa pita parce que yakuwa déclaré. Mais kutakuya mtu mwanasema pesa hii tunaidéclarer. Mimi najiprésente leo asubuhi. Na hiyo baraka yako iko ku douane, mariage yako iko ku douane, miujiza yako iko ku douane. Mais je déclare et je décrète. Natangaza asubuhi ya leo kwamba kila kiko ku douane kitafunguliwa au nom de. Nipe amen mara pili, Jehova ifanye. Ça c'est la déclaration. Maintenant iko mikoshi sana ushindwe kuwa connecté na homme spirituel. Il faut kuwe connecté. Oh, niko fidèle à JEHOVAH NISSI. Est-ce que vous connecté? Il y a des personnes chemin, il y a des personnes mûres. Nilibambia wakati walinyosha fimbo juu ya Esther kumchagula kuwe reine, haiko fimbo tu ya kumchagula kuwe reine. Moize alifungulaka mai na nini? Na fimbo. Manake ile fimbo pia itapasula Esther. Jamaa yake itapitia ndani yake siku ya Esther, ya Hamani. Ndio maana Mardoché akaandikia Esther, usipotuokoa Mungu atafungula njia ingine. Manake Esther alikuwa nani? Njia. Na Yesu yeye peke anasema je suis le chemin, la vie et la vérité. Na wewe mwenye uko hapa uko mur, wewe ndio njia ya jamaa yako kuinuliwa. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. En fait, il y a des personnes chemin. Usifanyake conflit na mtu njo njia. Aeroport iko pale lakini ishara alikuwa yaenda Kinshasa parce alikuwa yapata njia. Oh, ambia voisin hapana fami sana mimi niko njia. Kila jamaa juu ibarikiwe, kuna mtu mwenye Mungu anainuaka. Kila taifa juu iendelee, kuna mtu mwenye Mungu anainuaka. Na ukiona jamaa yako hakuna mwenye Mungu ashainua, manake wewe ndio mwenye Mungu atainua mwa ile jamaa, et tu seras le chemin pour ta famille. Nani iko na amen zaidi ya voisin? Uko connecté na nani? Uko connecté na nani? Spiritualité gani? Qui est ton guide? Unaenda mpelekea makuta, mimi nataanza business, aseme vya dunia vitapita. Nataingia mpolitiki, asi unataka kuwa mnyama. Unataka postuler MONUSCO, aseme ile ni kazi ya 66.
Unaona mko na Bukristo moya ovyo ovyo, kila mwenye anainuliwa Freemason, kila millionnaire Rose Croix. Donc nyie Bukristo yenu tu ni ya kulomba lomba. Hapa hapana. Hapa hatutagusa maji, mais tutaendelea mbele. Ile ma ONG yote mkubwa mkubwa nyie mtaitawala, mtaikamata. Mtu mmoja aseme amen. Source ya pili ya pouvoir ni étoile. Sema étoile. Nani mweko na étoile hapa? Kuko tu mtu mwalizaliwaka na étoile ya kutawala. Unamkatala, unamchukia, atatawala. Et puis kwa information acha nikuelezee, unaweza zimisha projecteur, unaweza zimisha ampoule, lakini étoile haina poto, haina singa na tuye kwenye nazimikiaka. Maintenant il y a des personnes étoiles. Manake yeye peke ni nyota, uitike wala ukatale, ataangara tu. Or étoile haiwezi angaza kama hakuna giza. Ndio maana vite na yala maisha yako parce que toi tu es une étoile. Na kama mtu yuko na étoile ya kutawala, hata mumtie mu prison, Joseph atakuwa president. Munaweza kuwa tu mungali ba pauvre, mais wengine wanakulombaka na mko ba pauvre parce que étoile yako ni ya yulu. Na mimi naitabiri kila mwenye yuko na étoile ya kutawala hapa, Jehova aifanye juu yake atawale. Mtu mmoja nipe amen. C'est pour cela il est écrit dans la parole de Dieu, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Vous savez pourquoi? Parce que toi, tu portes une étoile. Nani kona amen, mpe kitu hapa. Nani kona amen, niseme kitu hapa. Yesu anazaliwa, étoile ya Yesu inaonekana. Hata ilipotea, ilikia kuonekana tena. Na hii étoile ndio iligide ba magi baende kwenye Yesu iko. Nani kuna nisikia vizuri hapa? Eske nisafiri au niache? Mwalimu aongee au aache? Siku Yesu alionekana, alizaliwa, haiko jua ndio ilionekanaka. Nini ilionekanaka? Ni étoile. Ndio maana siku anakata roho, hata jua inazimika. Vile tu étoile haikuzimika, manake après 3 jours ataonekana tu. Mimi naitabiri kwa mtu mmoja mwenye yuko ananisikia, nyota yako itaangaa mwaka hii na watu watajua kwamba JEHOVAH NISSI kuna Mungu aliye hai. Nani atasema je suis une étoile? Fanya hivi. Hii étoile njoo unaonaka bakubwa bote wanakuwa nakupenda wewe. Unashinda mtu pesa, mtu anakushinda pesa, anakushinda masomo, anakushinda, mimi napenda kuwa rafiki yako. Ni nini? Mtu anakushinda pesa, mimi napenda kucombattre wewe. C'est parce que présent yake ndio inashinda présent yako. Mais futur yako itashinda yake. Mtu wote mwenye iko na étoile atatawala.
Ndio maana ukichukia mwaiko na étoile haiko problème. Ndio maana mu maisha uko unajua hata mtu akuchaguli. Kama Mungu jua alisema we utakuwa fulani. Wewe unawaza bibi yako tu ungeambia watu mnaniruhusia ni wewe huyu bangi kuitikiaka. Bangi kuambia iko na manjerina. Mais wewe peke ulijisikiaka tu kama huyu njo
Étoile. Source ya pili, ya tatu ya pouvoir ni descendance.
Geukia voisin mwambie huko wa kizazi gani?
Descendance.
Maintenant, on vous présente chaque jour le lieu de la famille, la malédiction. Mais il y a aussi la bénédiction de la famille. Nani anaamini kile kitu? Kuko baraka ya nini? Yes. Kuko tu majamaa zinatawalaka hata ku masomo ba chef de classe. Hata ni muba mwizi ni ba president ba mwizi. Hata kukilio ndio unasimamia bui. Donc ni jamaa
Batu saba David ni batu wenye biko condamné kutawala. Na nilisema hapa mustike ate inafanya prière ya kunenepa haiwezi.
Parce que ikinenepa itapasuka.
Na kikinafanya isinenepe ni deux choses. Ya kwanza haiko kosa mdescendance ya banene. Na ya pili, regime ya mustiki ni damu ya watu. Ikikuwa ya munene tutakufa. Maana kila mtu anapendaka réussir wa kutesa wengine hawezi réussir. Mais tembo hawezi gêner juu ya kunenepa wala ng'ombe iko tu mwa ile vile uko mtoto wa JEHOVAH NISSI uko condamné ku réussir parce que uko mwa hii yote tuko nayo hapa tunajenga leo, hakuna msaada ya mzungu, hakuna deni ya banki, ni mkono ya Mungu yo peke inaonekana. Et puis uko nakwambia ni temple ya kwanza peut-être mwest. Donc ni damu ya kutawala, ni damu ya kuréussir. Donc wewe uko condamné kuréussir parce que uko mu descendance ya réussite. Kuna mtu anipe amen zaidi ya pale. Kila batu waliinuliwaka mufamia yao mnakuwaka histoire fulani. Tate yake hata alikuwa mlevi, mais alikuwaka hivi. Alikuwaka hivi, alikuwa na ile njoo anatembeaka nayo. Lakini jambo lingine nafanya utawale, hii sio kama utaielewa sana, ni reconnaissance ya grâce ya mtu mwingine. Geukia voisin mwambie ni reconnaître tu.
Secrets of Heaven. Read understand.
Acha nifanye exemple hapa. Papa Asumani sogea hapa tufanye hii exemple. Itatusaidia. Na mkwe naacha kuimba ile nyimbo mnaimbaka. Sogea hapa. Asumani ni Joseph. Mie ni Farao. Niliogopa kumuita Farao juu iko na lupara. Beye njo Joseph hapa, mie ni nani? Ni Farao. Ni protokole ya mtege masikio vizuri. Joseph analota ndoto za kuinuliwa. Huyu Joseph. Mie Farao silote ndoto za kuinuliwa. Joseph iko na ndoto ya familia yake tampigia magoti. Memie Farao, ndoto yangu ni ya dunia mzima, kutakuwa njala na kutakuwa chakula. Sasa pour que Joseph atawale, mnikubalie bien, haiko ndoto ya Joseph ndio ilimfanya atawale. Mais siku yenye aliinterprete ndoto ya nani? Ya Farao. Joseph iko na mandoto mais iko mu prison. Mais siku Farao atalota, njo siku yenye ndoto za huyu zitapata valeur. Oh, na mimi niko na huduma, niko na upako, nianze kanisa yangu. Ikala fasi moya. Jiconnecte hapa kwa Farao. Oh, na mimi nataka postuler nikuwe député, hautapita. Sio kama vinasumbuana hivi. Unapashwa jiconnecte na mtu mwenye iko na grand rêve, une grande vision. Ndoto ya Joseph haitamuinua, mais ndoto ya Farao njo itainua Joseph. Shibote hatuwezi kuwa pasteur, hatuwezi kuwa commerçant shibote, mais tuko na reconnaître kama kenye huyu iko nacho misina na kenye niko nacho huyu ana, mais nikijiconnecte naye. Ngoja nikupe exemple. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Haiko vema mtu akwe peke yake. Nitamfanyizia msaidizi anayefanana. Aha. Mais sa Adam anaona Eve. Tuache kwanza kutia Mungu moyo. Est-ce que Eve na Adam anafanana? Adam iko na kifua. Eh? Na vingine? Mais siwezi expliquer. Parce que Adam bangimuletea mwingine ya Adam. Mimi nawaambia vita ingeanza. Dume mbili haziwezi kala fasi moja. Mais sa Adam anaona Eve iko na vitu moya yenye hana na iko navyo besoin. Njo anasema sasa huyu ni mfupa. Angalia, Mungu akuleteake venye uko navyo.
Mungu anakuleteaka kenye kitakomplete kenye ulikuwa nacho. Ndio maana mtu kuwa homosexuel ni pumbafu tu. Binakuwa kwanza hai. Sasa unaona mtu akwe lesbienne, homosexuel, ujue kama ni condition peut-être ya magie au ni kiwerewere, parce que haiwezi pita. Mwanaume hata anawe pale na huko mwanaume hauhangaika hata unaona tunasema kidogo ni mweusi. No, haikwambie kitu. Ndio unajua tu kama huyu hakuna kitu. Me Mungu anakuleteaka kenyewe hauna. Joseph uko na rêve, mais Pharaon iko na grand rêve na iko na royaume. Angalia, Mungu akuconnecte na mtu mwenye iko na kenyewe hauna. Chaque rencontre avec les grands esprits inakuwaka inakutia kutrone yako. Hautainuliwaka na ukutanane na watu wakubwa. Kuko watu ukikutanana nao maisha yako yanaendelea. Surtout mtu mwenye passé yake ndio futur yako.
Bana. Mtu mmoja anipe amen zaidi hapa. Rudia fasi yako wa Pasman. Kwa hiyo sasa ba Joseph mfanye hivi. Mko na besoin ya banani? Mko na besoin ya banani? Sasa nyie makanisa yenu mwanza tuimba ndoto ya Yusufu ikamuinua. Eske ni ya Yusufu? Na mko nyingine nyimbo, umwambie Farao nimeokoka, sitarudi. No, no, no. Mwambie Farao nakutafuta.
Kuko watu biko maposte, ni ba magicien, watu wabaya,
Mais biko na besoin ya nuru yako.
Yeye anafanya uchawi, umeona abudu Mungu wa mbinguni. Ukijiconnecte naye maisha yako inabadilika. Année 2024 Mungu atafanya marencontre prophétique juu yako. Utakutana na watu ambao watakuwa njia ya baraka yako. Mimi naideklare kabla niendelee niseme hivi, janvier ba ministre wakutafute, février les grands esprits bakutafute, mars watu wakubwa wakutafute. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Ndio maana kuanzia saa hii usitembee na mtu mwenye ana grandeur d'esprit.
Nishakwambia kuko ma conflit na shinda ma relation. Eh? Ma relation ya kusemana semana ya ovyo ovyo, huko relation. Omo uko na conflit na Putin. Utuambie niko na problème na président wa Russie, siko atusemeshana. Déjà tunakuheshimu. Ni conflit mais nakuinua. Ndio maana kuna watu wenye usikuwa hata anamtia mroho. Vuta yeye mtelefone, achana naye na maisha yaendelee, paske angali na problème ya kulipa nyumba. Tunaona kama iko tu na roho mbaya. Unaachana naye na itakusaidia. Lakini pia source ya ufalme wala ya pouvoir ni kutii kanuni, le respect de la loi. Na pale ndio kwenda ndaingilia msomo. Kutii kanuni. Usifanye blague na maerreur zenye unaweza fanya leo. Kuna wakati passé yako naweza kurattraper siku ya kuingia kutrone. Kukuwa pasteur haioneshe kama hawezi tii sheria. Niko pastor, sitauzaka document ya gari. Kuna siku watakukosea heshima. Unaweza okoka, unajua Mungu, me unatakiwa kutii sheria. Sheria iko saa hii singa ya courant. Mimi naisema mara mingi. Singa ya courant, hata ukusomaka electricité, hata uko villageois, ukiiluma haijui kama uko villageois, haijui kama kwenu ni kule Nyabiondo, inakuua. Njo sheria. Abavunjake sheria banakuwaka banaitosheleza, banakuwaka banaisatisfaire, banakuwaka banaishinda. Kushinda sheria. Kushinda sheria manake ulifanya kenye sheria ilihitaji ufanye. That is very deep. Ile iko deep sana, unielewe vizuri. Unaona tu ni Kongo, njo unaweza ishiishi kwa neema.
Mais hapa kwa oncle kuko sheria. Hata ulikuwa unatafuna bazoka, ukifika tu Gisenyi uyoko utaiteme. Kule hakuna ile mamiza yenu ya kutukanana, sio tukane president kisi unapenda. Ukisema tu mubisi habari ya president, watu wanakuangalia wanasema muro, pepo ya mauti. Basi sheria iko. Na munyumba mundoa. Ndoa haiko vya neema. Ndoa ni kuheshimia sheria ya Bwana. Njo Biblia inasema mwanamke anafungwa na sheria ya nani? Bwana yako anakuambia sitaki kuongea na mtu fulani. Acha. Acha. Wewe hausikiaki. Oh, hautanidomine, hautanidomine mwa hii nyumba. Wewe uko na pepo ya seliba. Kuolewa ni kuitika domination. Toutes les femmes autoritaires, bote unaonaka biko na tumabega, ni banakufaka na seliba. Mimi mwanaume sinaambia kitu, mimi unitike mazarao. Chunga ungali na 30 ans. Sa utafika 38 ans machafu na kwasa masaka mea solde. Utajinyenyekeza we peke na utakosa fasi. Unavala lushungi leo. Cheka tu. Sona leo unavala lushungi ya mweupe, me magharibi utaitosha. Me hii veste ya upapa hata 10 ans hata itoshaka parce que autorité ya mwanaume iko éternel. Mwanaume ni chef. Bashefu biko hapo, wapigie Yesu makofi.
Secrets of Heaven. Read understand.
Est-ce que mwalimu anaeleweka vizuri hapa? Oh, moi je vais plaider sur les droits de la femme, les droits. Les droits de la femme ni kuheshimia bwana yake. Les droits de la femme ni kujua kama ni mwanamke na anajua malimite zake ziko. Mwanamke anabakia mwanamke na mwanaume anabakia mwanaume. Na usiseme tuko sawa, jua hata tukienda ku toilette vitu vitabadilika. Sasa unapaswa jua kama huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke. Ni example tu. Mnacheka nini? Inasikilika. Heshimia sheria, itakusaidia. Lakini pia kwa ile kuheshimia sheria, nilisema Lubumbashi, wanawake ni watu wa kuheshimu. Mke wako ukimheshimu unapashwa réussir. Niliexplique, usikomparake bibi yako na mama yako. Mama ni mama na bibi ni eh? Mama ni oh, mama yangu njoo kila kitu, nyamaza. Bibi yako ni kitu ya kuheshimia sana. Oh, mama alinitia kutubu pendant 9 mois, mais bibi yako yes ni kila siku. Oh, maziba mamangu deza nilinyonyaka, ya bibi yako hauinyonyaki hata mna kitu. Na kwenye mimi naheshimia wanawake ni wapi? Angalia banaume ya matumbu. Kama uko na tumbu yapata kuvala kiatu inakuwa problem. Njoo kunanyorosha miguu. Sasa we bibi yako unamfaa vile 9 mois na akuzalie. Heshimie wale wake wenu. Mwanamke anayekupenda si pumbafu. Usicheze na roho yake sana. Ile naisema juu ya wanandoa wenye wako hapa. Kuheshimia sheria. Mungu wakati ya création aligabulia kila mtu pouvoir yake. Mais maima pouvoir akapatia Lucifer pouvoir ya nguvu sana kwa ange yote. Lucifer ni garçon mbaya. Shetani haiko ule mnakuwa mnaimba makanisa yenu, oh, anainama, shetani anainuka. Shetani ainamake. Anaona moto. Unaona ingine makanisa yenye pastor ana connaissance, asema mkamate bombe, mkamate ngumi.
Piga shetani. Jo, unaangalia watu wanaomba Mungu lakini maisha ibadilikake. Shetani ni adversaire wa tai. Uliza Yesu. Yesu alikuwa mjango iko naomba 40 jours akumwogopa akakuya. Maandiko nasema akamnyangula. Akamtia yule hekalu. Naambia mtu anatolea Yesu. Akamtia yule ya hekalu akamwambia ukiniabudu. Kuko pouvoir zenye Mungu alipatia kule garçon. Akamwambia Lucifero, hii ni yako. Na hii pouvoir uko yule ya malaika wote. Shetani kuna matalanta zenye hawezi expliquer. Malaika wa pili wa mubaya anaitwa Mauti. Mauti alipewa pouvoir yenye asikule rushwa, asihurumie kiana, asihurumie diplome. Akipiga hodi mwako mauti, hata uko na chantier, haiko mie ni example. Hata wewe ndio ulifanya nini, mauti hana huruma. Na pouvoir ya pili ya mauti, akubebe na akupoteze milele. Kumbe nyamu hiyo vile. Hivi vitu ya kukufa, mi hata usinitabiri yake, hata lolote mimi nakufa, sikia niambie. Donc sipendake niingie vingie mkichwa. Siko préparé, sina répétition, sina programme, sitaki. Parce que mtu akikufa inaisha. Na hata umulili akichomoka unakwepa. Parce que ni pouvoir mauti alipewa, na ile pouvoir alipewa Mungu alimwambia upoteze hawa milele. Na ça c'est dès le commencement de la création. Ase, ukifanya zambi kufa utakufa. Hakukukua resurrection. Kufa na upotee. Pouvoir ya tatu alipewa Lucifer. Mshahara wa zambi ni mauti, na mtu akishafanya zambi anaandikwa mkitabu cha mauti, na hii ndio itakuwa ya hukumu. Ancien Testament. Mimi ukisoma Biblia, hata Abrahamu alikufa, Davidi alikufa, balienda wapi? Bote kuzimu. Nani angesimama kwenda kutosha mwanadamu kuzimu? Nani angesimama? Ndio maana ya ile neno mnasoma Matthieu chapitre 28 18. Tout pouvoir m'a été aseme. Ça c'est très profond. Mamlaka yote sikunyang'anya. Yesu hakunyang'anyaka. Acha ile mamaombi ninyang'anyie baba. Yesu ni mzalendo. Yesu ni Yesu. Wazalendo ni mashujaa. Ninyang'anyi. Balituma wakina Musa wapi? Nani mwenye angetuokoa? Parce que selon loi, mtu akifanya zambi, yule mtu aokolewe, ifo damu ya mwingine mtu ianguke. Mesa damu alifanya zambi, mtu akukufa. Mungu alichinja nini? Kondoo. Kondoo haina zambi, na damu ya kondoo haiwezi kutosha zambi ya mwanadamu. Ndio maana Ancien Testament zambi haikuondolewa, mais zambi ilifunikwa. Inafunikwa paske hakuna mwanadamu mwenye alishakufa juu ya mwingine mwanadamu. Kila mwanadamu anakufaka juu yake ye peke. Munitege masikio. Na jambo la kufata, mwanadamu hata anakufa, damu yake haiwezi tuokoa juu asili yake ni zambi. Ndio naona Mungu mbinguni alikuwa na pouvoir ya kuangalia kule chini kuzimu, anafuata kashetani, nipe fungulu, anakapasula kinywa. Me Mungu anasema pouvoir hawezi kamata na urespecte loi. Pale naomba tu watoto wa Simba ndio wanielewe. Mungu ye peke alijua sitaenda ninyang'anye shetani, sitaenda ninyang'anye mauti. Nikienda shuka nibanyang'anye, nitakuwa mina vunja kenye nilisemaka. Il faut ni satisfaire loi. Ndio mnaangalia condition ya kwanza ya pouvoir, il faut ba prophète ba déclarer. Or kuzaliwa ya Yesu ilikuwa prophétie ya ba prophète.
Nani kuna amen zaidi ya mwenzake hapo? Esai anatabiri anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. En fait, kila pouvoir il faut kuwe déclaré na nani? Na ba prophète. Yesu akairesire ya kwanza. Ya pili, hauwezi kuwa na pouvoir na una raconte ma grands esprits. Parmi ma grands esprits sotana nao ba mage, ba Herode. Herode ni mtu mkubwa sana, na siku alimuona alivula kanzu akaivalisha Yesu, akasema huyu ni mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Me Mungu anaangalia mbinguni, hakuna damu ya kuokoa mwanadamu. Abraham nampenda, David c'est l'homme selon mon cœur. Mais David yuko wapi? Kule chini. Mwenye alikwepa umoya ni Moizi. Na saa Moizi anakwepa, mfate Biblia bien. Jude anasema kukakuwa komba ya Lucifer na Mikael juu ya mwili ya nani? Iko sa Mungu akaviole loi kwa Moizi, akanyangula ka Musa. Unaya pourquoi Mungu alipeleka Musa vile na akamuiba? Parce que Mungu aliita Musa Mungu. Sa Mungu hawezi shikutana kule kuzimu. Mewakina Abraham ba David biko wapi? Kule chini. Eske mwalimu uko naeleweka?
Secrets of heaven. Read understand.
Mungu anapenda Abraham, anapenda David. Mais David yuko wapi? Chini. Me Mungu anaangalia mulabo ya mbinguni, anaangalia mulivre ya loi, mtu hawezi okolewa na damu haimwangike. Mungu anasema niko na idée ya kuokoa mwanadamu, me sina damu. Na hivi sina damu, vitu itakuwa nguvu sana. Parce que sina damu. Sasa nipate damu wapi? Mungu akasema nijiumbe. Mungu akasema hapa haiwezekani. Kujiumba juu nipate damu, nono. Acha ninegosie na Maria. Maria anizale, anipe mwili na damu. Sasa anipa mwili na damu, itakuwa damu kwanza yenye haina dhambi ndani yake, ni damu yenye iko safi. Ndio maana Yesu alizaliwa. Sasa anazaliwa kuzimu, bakayua kama anakuya. Bakaua mtoto wa mikoshi, mnakumbuka? Pale Bethlehem mtoto wa mikoshi mikoshi kufa kufa bila programu. Haikuwa siku yao ya kufa, amekuwa tu mkartie na Hero. Kartie mwana na mfalme wote ukazimika. Yesu akaanza komala na komala. Sana fika kumsalaba iliomba amwange damu. Sam Yesu anamwanga damu yake, njo anasema tout est accompli. Tout est accompli, c'est-à-dire mimi na satisfaire loi. Kwenye walisema mtu aokolewe juu ya damu, mimi na mwanga ile tu kukata roho paf iko kuzimu. Akaambia shetani hapa iko kunyang'anya. Njoo anasema tout pouvoir m'a été, sikunyang'anya. Esi nani mweko naeleweka vizuri? No, mi sinyang'anye pouvoir ya mtu. Njoo tu akaambia shetani ile kitabu yenye unaandika kama watu ba mazambi kisha una wakondane maisha yote. Katosha kitabu. Sawa, napatia Yesu kitabu, hakuvuta majina ndani ya zambi. Akaipasula. Unaya maana ya kuipasula, maana yake hautaandikaka tena. Shetani iko naona na watoto yake na shangazi yake na angalia, hakuna madharau mbaya mbele ya watoto yako. Anaambia mauti, wewe tulikupatia pouvoir ya kubeba mtu milele, ungali na exercer hayo. Ndio maana ba Abraham biko hapa tangia leo nipe mauti akapana fungulo, njoo akafungulia wakina Abraham, aseme ile siku makaburi kapasula kinywa. Njo siku ba Abrahamu walifanya nini? Mungu ananifuata vizuri eh? Sana kamata biote kumikono. Yesu anafufuka. Njo anakiambia mitume, nimepewa mamlaka yo. Ase mbinguni nilipewa, duniani kwa Herode nilipewa, kule chini kuzimu mamlaka yo. Usinyang'anye mamlaka.
Leo wewe mulikuya hapa, ulikia pewa mamlaka na oh my God. Au kukia poteza muda hapa, ulikia pewa mamlaka. Na niko na amen zaidi ya pale. Kwenye baba yako alikufiaka miaka na miaka, we utapita ile fasi na utaenda. Utasema tout pouvoir m'a été, je me lève comme un prophète. Sijui ulipotezaka nini miaka na miaka. Mais à cause de l'alliance yenye Mungu alifanyaka na mie, ile pouvoir Mungu akurudishie nayo mara saba zaidi. Geukia 2 3 personnes waambie pouvoir nimeichukua leo. Maintenant désormais kuanzia leo usiogopake balozi tena. Usiogopake balozi tena. Parce que utakanyaga nyoka na nge. Kama kuko sorcellerie iliuaka, weye haitakuua. Je sais vrai que la sorcellerie existe, mais mon Dieu aussi existe. Il est plus fort que la sorcellerie. Oh, diabète ya jamaa, we haiko héritage yako. Parce que pouvoir inakurudilia leo. Mena hii pouvoir ndio Mungu alipatia kanisa. Aseme enendeni, salimia voisin yako, enendeni. Wapi? Eh? Enendeni duniani mfanye nini? Mkawafanye watu. Ni conclure pale. Mena sasa mnaingia makanisa zenu, enseignement ya kwanza ni nini? Ni kwenda mbinguni. Vya dunia vyote vitapita. Msipende dunia na mambo yake. Ubatili, pesa ni shetani. Kisha pasta na ukopesha lari. Mission ya kwanza ni kutembea dunia yote. Na acha nishakwambia hata unasoma kama uyatembeaka huko ile tre. Hata ulifanya geography. Siseme Rwanda. Leo nishafika Kigali. Seme Kigali. Mtu mwana kutembea kukushinda anaweza kuongoza. Kuko wengine mabusenzi unaweza tuonesha hapa tuna comprendre kama huyu hayatokaka hapa. Huyu ni wa Goma. Mais siku utatembea utaia valeur ya mwanadamu. Utaia valeur ya relation. Maintenant Yesu anasema mwende mudunia yote mfanye watu kuwa wanafunzi. Oh, hakuna kitu fanye mtu akuwe disciple kama wewe hauko maître. Donc mu pouvoir ya église mko connaissance ya kurendre wengine ba disciple. Et la dernière des choses, c'est le sacrifice. Sacrifice, sacrifice. Hautaingiaka mu pouvoir na ufanye sacrifice. Nikisema sacrifice unaona pesa? No. Sacrifice ni sio mtanielewa mtafsiri nyingi. Sacrifice ni kufanya kitu yenye iko au-delà ya capacité yako, iko au-delà. Hein? C'est comme si kuko zambi yenye ushapenda sana hawezi acha. Mais nafika wakati unasema mimi najisacrifier, mimi naacha hii kitu. C'est comme si unakuwa mtu wa njala sana, hata 12 heures ikienea unapata yasho kwa mapua juu ya njala. Mais unasema ndafanya 4 jours sec. Sitakula wala kunywa. Ni sacrifice. C'est comme si uko na programme mingi yenye ulikuwa nayo, mais unaikala mkilte 10 heures de temps, ni exemple. Uko na kazi mingi ungifanya, mais unasema no, hii ni sacrifice. Angalia, mwenye anakupatia $100 wala $10, nye msiwaze kama yeye hana vya kuifanya. Iko na kazi. Nilitombokea siku moja honorable Jour, naambia uko na kazi mingi ya kufanya na pesa. Usiwaze mwanadamu unaweza muuza na pesa. Mwenye akupendi akupendi tu. Kuko mtu atona mfanyia mema ya yeye ni ingrat tu kuanzia kwa baba yake na mama yake. Bana mtu akikupatia kitu ye kama ni sacrifice yenye anafanya kwa ajili yako. Sacrifice ni offrande yenye iko au-delà na mawazo yako. Sadaka ya kweli. Unayo pasteur, mimi naisemaka ndakuwa na témoigner, ça c'est un témoignage vivant. Sawa pasteur anafanyaka appel de fonds, anakuwaka na ngoya njo bakristu njo batoe.
Mais muliona hapa kwa hapa kutuko tunajenga, nisha sacrifier plus de 3 maisons. Hapana ma maison ya ma 20 000 wala ya 100 000. Ni pesa yenye ningiweka plus ya $300,000 juu ya familia yangu. Mais mimi natosha, mimi nasema hii naifanya juu ya Mungu wa mbinguni. Unafikiri ni mizaa? Calcul gani nilifanya pale? Iko sana, niko mwenda wazimu. Mais mimi nafanya sacrifice kwa ajili ya Mungu. Pasteur yuko mkanisa, iko naombea ba veuve, ba orphelin miaka ya kutosha. Ana ta makuta ya kutosha isomeshe veuve wala orphelin. Parce que esprit ya sacrifice haiko. Ndio maana ba pastor mingi ni ba pauvre na wengine ni ba riche mais ba égoïste. Makuta ningiuza sima niuze vest. Mimi navala tricot. Na injili inaendelea. Kama kanisa ingelikuwa na upendo, kwenye mnaingia ba patron, mnaingia miaka na miaka, pauvre angelikuwa. Huyu angesaidia, huyu angesaidia, huyu angesaidia huyu. Mais kila siku ni makilte, tukemee pauvreté. Tukemee pauvreté pastor. Na wewe ndio uko nayo. Hii ndio inafanya watu mnaendelea kuwa exploiter. Naona uko na magumu lakini Roho anasema utoe kwanza uko nazo. Niko na magumu. Niko na magumu tena nitoe ze niko nazo. Mon peuple périt. Na hivi ndio mnapendaka, kule ndio mnaendaka. Kanisa iko na pouvoir, haiko tu ya kupeleka mtu mbinguni, mais kwanza kufanya ureusir mareve zako. Unasema kama niko hivi ni juu ya JEHOVAH NISSI. Na hii il faut kuwe connecté na homme spirituel, usikuye hapa kunicombattre. Utakombattre rêve zako. Wakati mko naita Farao sorcier, Joseph uko naita Farao l'homme de sa destinée. Est-ce que mwalimu uko naeleweka vizuri? Hakuna mtu mbaya sa ingrat. Parce qu'on kuko élévation ya par hasard. Derrière chaque élévation, il y a une prophétie, il y a un sacrifice. Je me souviens tulikuwa hapa na papa Mbuyiko pale. Anakia ku JEHOVAH NISSI, nasikia siku tatu anataka kufa magonjwa, tunamwombea Mungu anamsaidia. Nikamwambia naona baraka juu yako. Milango inafunguka. Haikupita miezi ngapi ananiandikia papa, nilipata kazi ya heshima. Leo ni chef. Ilikuwa hapa mpremier culte. Leo ni chef. Ilikitosha kitu hapa lazima kitimiliki. Mena mafuta yenyewe unadharau haitakuheshimishaka. Keukia voisin mwambie ushafa nini juu ukwe nani? Tusimame kuomba Mungu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.